Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na zoezi letu la ubunifu na utengenezaji wa batiki. Batiki zetu leo ni kama zile za maua maua, lakini tumezibuni ambazo sisi wenyewe hatujui zitatokeaje. Na wewe pia usikae pembeni, tuangalie wote, maana tulianza pamoja tangu episodi ya kwanza mpaka sasa. Tusikataane kabla tujafika mwisho. Kwa hiyo tuje tuone zinatokeaje. So kama alivyotoa maelekezo episodi iliyopita, dada hapa atafanya kwa staili yake na brother atafanya kwa staili yake. Haya, twende kazi. Mnaweza mkapishana, wewe ukaanza hii, wewe ukaanza hii. Alafu baadaye mtapishana. Mwisho hapo hapo dada, usizamishe tena. Unatosha hapo hapo. Brother, hii kandamiza kabisa mpaka ifike
Kwenye mstari huu.
Mhesabu kwa dakika.
Kandamiza kabisa mpaka ifike kwenye mstari huu.
Jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, tumia nguvu, kandamiza ifike.
Na madam, naona ulichova afu ukaitoa tena. Ifike hapo hapo ulipochova. Ehe.
Ya, ukiwa nyumbani na kiwanda chako kikubwa unatumia gloves. Tumia gloves vizuri kwa ajili ya kutengeneza, kudesign vizuri, mikono yako isije kaharibika, kwa sababu hapa tunatengeneza tu vitambaa viwili, havina shida sana. Kwa hiyo utakaa na dakika moja au na dakika moja na sekunde kama 30, haina shida. Kwa hiyo hapa tunasubiria kama bado sekunde zetu kadhaa. Tunasubiria. Haya, tuzichomoe sasa, tuzichuruzike. Hakikisha inachuruzika kabisa. Inachuruzika kabisa. Jamani, hizi ni mpya, hatujui zinatokeaje. Wakati tunaendelea hapa, haya tuandae maji pia. Bahati nzuri maji yetu yapo, kwa hiyo tutamimina kwenye ile ndoo ndogo, tutayajaza mle. Kishamaliza tu tunaenda kusuuza, tunatoa rangi rangi zote ambazo hatuzihitaji. Alafu baadaye tutaenda kutengeneza vizuri. Haya, brother hapa tayari, madam tayari. Sasa madam, cha kufanya geuza. Unaweza ukatumia hata tishu nyumbani, unaweza ukavaa mifuko ya nailoni, vyovyote vile. Shika huko huo upande, yes. Haya, kama kawaida yetu vile vile. Vile vile usilaze, isimamishe. Ya, isimame ikae sawa sawa. Hivyo hivyo. Na brother upande wako, kama tulivyosema,
utaenda kuweka huku kidogo kule. Sawa, alafu baadaye unakuja kumalizia huku tena na kule.
Umeelewa?
Tishu.
Asibali
Kama anaweza kushika tu hata hivyo, shika. Vyovyote utakavyoona, haina shida.
Kwani hapa si anageuzi?
Anageuza.
Unageuza, yani hapo ugeuzi. Hapo unachofanya? Yes. Kwa hiyo unashika huku upande huu. Baadaye ndio utashika na tishu kwa ajili utashika huku. Isimame, usilaze. Kwenye hiyo raba hapo ndio iwe mwisho. Yes. Jamani, si tunaelewa? Tunaenda taratibu, tuna design wote pamoja hapa, tumeshirikiana. Ikitoka mbaya tusikatane. Lakini naamini itatoka nzuri. Sir Wilson anaga kazi mbovu. Kila siku kazi zake ziko bora tu. Na wewe pia unayotazama kwenye mtandao kama unavyoona sasa hivi tumedesign vitu vipya. Hii kitu ni ya kwanza. Wewe unapoiona hapa duniani ndio ya kwanza kutokea. Kwa hiyo hamna sehemu nyingine utakuja kuiona hii. Ni hapa ya kwanza. Na wewe ukidesign na kuuza maana yake unakuwa wa kwanza huko huko ulipo. Na mimi nakufundisha free tu. Wewe angalia, tengeneza. Basi. Haya, tayari. Iache ichuruzike. Kwa hiyo tunahamia wapi madam? Hapa, yes. Najua ni mjasiriamali makini. Na brother pale yuko makini sana pia. Wakati huyu brother anahamia huku, wewe unahamia katikati hapo. Kama kawaida yetu. Usiogope kuchafuka.
Tishu nyingine kushikia.
Haya, msaidieni tishu kama bado zipo.
Ile hiyo simu.
Igeuza, igeuze haraka. Ukigeuza taratibu ndo inaweza ikahamia kwa mwenzake. Igeuze chap pap. Haya, brother, sasa zamu yako hamia katikati au sogeza tu pembeni kwa upande wako vizuri. Ufanye kama vile ambavyo tumefanya mwanzo. Hii inazama mpaka hapa. Tuchangamke, ikipoa inakuwa haifai tena. Madam, isimamishe, isijilaze. Simamisha kitambaa chako. Sio kizamishe, kisimamishe.
Simamisha.
Kikae sawa sawa, yes. Twende twende brother, hamna shida. Wewe hakikisha tu kimezama hapo mpaka kimefika hiyo sehemu.
Chatoboa kweli.
Imefika? Bado? Inakaribia. Haya, jitahidi. Tunafanya hivyo kwa sababu maji yetu ni madogo. Lakini ukiwa na ratio kubwa ya lita 2 haufanyi tena hivyo. Hapo tumefanya kwa sababu vitambaa viko vingi. Madam tayari, iache ichuruzike. Basi tunaendelea. Kama unavyoona design zetu zinaendelea, zinapendeza sana. Kabla hatujafungua, lakini tukifungua pia tutaenda kuwaonyesha. Episode inayofuata usisahau, kwa sababu inayofuata ndio tutaenda kuona inavyotokea. Kwa hiyo brother utamalizia hapo, tutachova robo hapa kwa rangi ile, na madam geuza chap. Mwisho hapo hapo panatosha madam, kwa sababu kitambaa chenyewe kinatakiwa kionekane kidogo kama kilivyo hapo, kisipotee chote. Haya, hizi ndizo design zetu ambazo tume design. Basi mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kwa sababu kila somo linalokuja uweze kulipata. Sasa kwa somo letu hili, episode inayofuata ndio itaonyesha mitindo yetu hii itatoka namna gani na jinsi ya kufumua, tunafumuaje. Maana tulionyeshana jinsi ya kufunga, jinsi ya kudesign na kila kitu kwenye episode hizi ambazo zipo. So nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe na kuangalia zinazokuja. Asante sana, Mungu akubariki sana.